Fikiria katika mazingira ya kawaida, uko kwenye daladala na bahati mbaya akatokea nyoka akakatiza ndani ya daladala, na hii daladala imejaza watu wengi. Unaweza kupata picha ni nini kitatokea. Ama mko mahala fulani kwenye mkutano wa watu wengi, ni kanisani, ni mkutano wa kisiasa, mahala kokote kule, akatokea nyoka na kukatiza. Unaweza kupata picha nini kitatokea. Liko jambo ambalo linanitafakarisha sana kuhusiana na kisa hiki. Kisa hiki ni kuhusu watalii fulani ambao walipenda sana wanyama na wakatembelea mahala fulani wakawapenda nyoka. Kisa kinasema wakaamua kuwachukua wale nyoka kwa taratibu zote na wakasafiri nao. Lakini kabla ya kusafiri wakaweka kwenye boksi nzuri, na katika lile boksi wakatoboa matundu fulani hivi ili wale nyoka waweze kupata hewa, waende vizuri katika safari yao. Walipokuwa angani wanaendelea na safari, wamepumzika na sasa safari na kwenda vizuri, mara ghafla nyoka wakatoka ndani ya matundu ya boksi na kuanza kuzunguka ndani ya ndege. Unaweza ukapata picha ambayo ilijitokeza ndani ya ndege. Watu wakaanza kulia, watu wakapiga kelele, rubani naye amechanganyikiwa, lakini rubani akaamua kutafuta msaada katika control tower. Alipopiga simu akamwambia, namna pekee sio kushuka chini, ila namna rahisi kwako ya kusaidia kuondoa kero ambayo inakukabili katika usafiri leo, panda juu zaidi. Yaani panda juu zaidi mahala ulipo, isogeze ndege katika viwango vya juu zaidi. Maana utakapokwenda juu, nyoka watakosa pumzi na watakufa. Unajua, inawezekana na wewe changamoto ambazo umekuwa nazo, mambo ambayo yanakukabili, ni kwa sababu unapokutana na ugumu wa hayo mambo, unajishusha chini, unashuka chini, unaanza upya. Lakini leo naomba nikwambie, ukikutana na changamoto ambayo inazielekea ndoto zako, panda juu zaidi. Ukikutana na changamoto ambayo inazuia biashara zako, panga juu zaidi. Yaani endelea ku aim higher, fikiria kwenda juu zaidi ya vile viwango vya kawaida ambavyo ulikuwa umeviweka. Na kwa namna hiyo, unavyopanda juu zaidi, changamoto zinabaki chini. Ila kama utaendelea kuwa katika viwango vya kawaida, utaendelea kusumbuana na changamoto ambazo zinakukabili katika biashara leo, utaendelea kusumbuana na changamoto katika kazi, katika ndoa, kwa sababu huna mbinu mpya ya kukupandisha juu zaidi. Ili uweze kuzishinda, kubali kwenda katika viwango vya juu, na ukiwa katika viwango vya juu, haya ambayo yanakukabili yako ambayo yatakwisha, kwa sababu umekwenda kwenye viwango vingine. Karibu utufuatilie kupitia mtandao wa Instagram na Facebook, lakini usiondoke bila kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu zingine zitakazofuata. The world is open, look closely.